Ujambo mpenzi msikilizaji, na asante kufuata kipindi hiki cha shirika la Benevolencija Maoni Yako, kipindi kinachozungumzia kuhusu mawasiliano bora ya amani na utatuaji wa mizozo katika nchi za maziwa makuu, eneo lake la magharibi, yani nchini Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mada yetu ya leo ni kushirikisha kwa wahami katika jamii, namna gani wakaaji, viongozi nchini na ulimwenguni wanawaunga mkono.
Na kulingana na utafiti ulioendeshwa, karibuni pusenti ya wahami kati ya pusenti 71 na 95 wanaishi katika jamaa zilizowapokea, ila karibuni pusenti 5 hadi 30 wanaishi katika kempi jimboni Kivu ya Kaskazini, na ni moja ya jimbo ambayo inakuwa na makempi nyingi za wahami na ambazo zinajulikana hakika na serikali. Siku hizi wahami hawa ambao ni wengi jimboni Kivu wanakuwa na shida nyingi na viongozi kwa ngazi mbalimbali, kwani wanakuwa hawashughulikii. Na kwa leo idadi yao inakaribia karibuni milioni 3, na wengi kati yao wataendelea kukumbwa na shida inayotokana na mizozo ya kikabila na hata wakiwa katika uhami. Wahami hao wanakuwa katika shida wakati ambao wakaaji vile vile wako katika shida. Na tunaweza basi kujiswali maulizo mengi kuhusu kuhama kwa watu. Je, inawezekana warudi kwao siku moja? Au wahami wanatamani kubaki katika vijiji jirani zilizowapokea? Jimboni Kivu ya Kaskazini, wahami ni wengi pa Rutshuru Kiwanja, Kanyaruchinya na hata pia pa Masisi Centre. Jimboni Kivu ya Kusini kuna wahami pia pa Kalehe, Luvungi, Sange na hata wilayani Fizi.
Katika kipindi hiki cha leo tutajielekeza katika eneo hizo ili kutazama hali ya wahami ni gani. Tunakuwa na maswali mengi kama vile ni aina ngapi ya wahami tunao katika mikoa mbalimbali. Kuna pia katika jimbo za Kivu wahami ambao wamepitia shida mbalimbali. Je, wahami hawa wanahitaji kurudi makwao siku moja? Ikiwa hapana, kipi kinaweza kufanyika ili waishi vizuri na wakaaji wa mahali? Kuna msaada fulani ambao wanapata kutoka kwa wakaaji hata na kwa viongozi kwa ngazi mbalimbali? Haya ndizo maswali tutakazoyazungumzia katika kipindi hiki. Ukiwa na swali au pendekezo, basi usishite kutuma ujumbe wako kunako 09 75 48 42 42 au ukiandika kunako anwani yetu ya Facebook maoni yako. Gilen Kavira kutoka mji wa Goma na Colette Salima kutoka mji mkuu wa Bukavu, kutoka Bukavu wanakuletea kipindi hiki.
Katika jimbo la Kivu ya Kaskazini, watu waliohamishwa wanakadiriwa kuwa karibuni milioni 2. Wiki iliyopita tayari tumeangalia sababu ambayo ilisababisha watu hawa kutengwa. Shirika la Umoja la Kimataifa HCR inashuhudia kuhusu namna gani vikundi vyenye silaha vinasambaza ugaidi na kuunda makazi haya. Wakati wa shambulio iliyoendeshwa tarehe 17 na tarehe 18, wanaume na wanawake waliuawa na kukatwa kichwa na mpanga. Nyumba zimoja zilichomwa na moto na vikosi vyenye kumiliki silaha, hali ambayo ilipelekea watu kukimbia makao yao.
Tuliwahi kuzungumza na wahami wamoja ili kuelewa kipi wanapitia wakati wanapokelewa katika vijiji mbalimbali wakiwa ukimbizini. Ninawalika kuwasikiliza.
Tunakuwa mu teritwari ya Rutshuru. Unajua hapa kuko kabila tatu ambazo ziko hapa. Kabila mbili tuko nazo vizuri, lakini kabila ingine moja hatuna nayo vizuri, sababu ni wale ambao walitutosha Muside Lubero tukafika hapa, na wakati tunafika hapa wanaendelea kutubagua hapa, wanasema eti tuko Wanyarwanda, wanapenda tutoke hapa turudie Rwanda. Kwa makanisa tunashiriki fasi moja, kungambo ya soko tunaishi fasi moja, na kwa ng'ambo ya makazi wanatupa makazi, tunaenda kulima kwa ile ng'ambo. Raia kwa kutusaidia wanatupa makazi ya kuweza kutafuta franga zenye watoto wanaweza kulalia. Kuko wakati unaweza kukosa maji kwenye bomba la maji, unaenda wanakupa maji. Wakuu viongozi wanaweza kuwa wanatusaidia kimudomoni tu. Ni kusema hapa hakuna kitu ambacho unaweza kuacha tunasahau kwetu, sababu matarajio yetu ni kurudi kwetu. Sisi yenye naweza kutusurutisha kutoka hapa ni wakati kwetu kunaweza kuwa usalama.
Naishi nao kwa kuwatumikia Vinombe sasa tunaenda kuwatumikia, wanatusaidia na makuta njo tunahemea. Hakuna msaada yote yenye tunapata. Wanatuchagua sisi tuko watu ya Rwanda, tunakosa kama mtu ya Rwanda na Warubero kama bote haiko damu moya, wanatuwinda sana nasi njuu tuko na bakutushimamia kama walisha kututosha na mwi ngambi mbo kuko sawa natuitikiaga, tunaenda tunatumika, tunarudia salama, yenye tunapata tunakula vile, kama tunakosa tunaikara na kuko saa banini balileta hisaji ya maharagi ya mihindi na budepure wakipima tugawia sia wajane wazee tu wajane, wengine hawakuweza kupata juu hatuna msaada yoyote humu.
Tunaishi na rahia, warahia ni bamingi humu, muko makabila mingi mea, lakini muko kabila moya yenye hipende sie ile yenye tukimbizaga kwao. Tunashiriki nabo mzuri, mwenye anakupatia kazi mnatumika pamoja, anakulipa mzuri, hakuna kosa.
Wasikilizaji wapenzi, mnatoka hivi kufuata maoni ya wakaji ambao wote ni waami na ambao walilazimisha kutoka makwao sababu ya vita na usalama mdogo. Waami wamoja wanasema ikiwa usalama unaweza kuwa katika eneo zao, wote wako tayari kurudi katika vijiji vyao, ila muda huo wote wanalazimishwa kubaki mahali walipo na kulazimishwa kusikilizana na wakaaji waliowapokea. Shirika la raia ya mahali inazani kwa upande wake kwamba utofauti wa makabila inapelekea watu kuishi ukimbizini na kuwa wahami. Jonas Pandasi, mnenaji wa shirika la raia wilayani Rutshuru, anaalika wakaaji kuepuka hali hiyo ya ukabila na kuishi kwa umoja na wahami.
Sisi kama vile shirika la raia, kwa upande wetu, ile ambayo tunayofanya na ile ambayo tunaendelea kufanya ni uhimizaji zaidi na zaidi upande wote kuhusu namna gani kuweza kuhudumia wakimbizi na kufanya kwamba uwepo wao usiweze kuwa chanzo ya mizozo mbalimbali, na kuhusu namna gani wakimbizi wanaishi pamoja na hizo jamaa ambao zinaishi kando kando ambao zinawapokea, ni kwamba kunakuwa kwa upande fulani matatizo kidogo kidogo, na kunakuwa eneo ambazo kwa upande mmoja wanakubaliwa bila tatizo, na kunakuwa eneo ambazo kwa leo kungali shida ya namna gani wakimbizi wanapokelewa, namna gani wanaishi, wangali na matatizo sababu mizozo ingali inaonekana huku na kule.
Utueleze kwa maoni yako, je, utofauti wa makabila nazuia wapokelewe vizuri?
Gisi nimetoka kusema kuna miji ambayo utofauti wa kabila inakuwa chanjo inaacha hata wakimbizi wasiweze kupokelewa, na kunakuwa eneo ambako wanapokelewa bila tatizo, sababu inaonekana kuwa wanakuwa wakitokea kwa kabila ambalo limeweza kuonekana kwa wingi ndani ya eneo fulani. Na mara na mara wakati ambapo mambo yanakuwa kama na hayo, tunajaribu kufanya ile ambayo tunaweza kufanya kwa ajili ya kuweza kuhimiza watu wote kuhusu namna gani kuwapokea hao wakimbizi.
Hapa Rutshuru kwa mfano, je, hii utofauti wa makabila kati ya wakimbizi na raia wa mahali wa hapa nyumbani inawagawanya?
Ndiyo, kunakuwa hiyo shida kwa ukweli imeweza kuonekana na mara na mara imeendelea kujionyesha wakati wakimbizi wanaweza kuwa na hitaji fulani, wanaweza kuwa na shida fulani, unahisi kwamba utofauti wa kabila unakuwa pia na ushawishi fulani kuhusu shida ambayo imeweza kutokea.
Maoni yako ni gani kuhusu hali ambao raia wa mahali wanaonesha kwa wahami ambao wanapatikana katika eneo hii ya Rutshuru?
Maoni yetu ni kwamba kuna hali isiyokuwa nzuri kati ya wakaaji wa eneo fulani na wakimbizi. Kumeendelea kuwa hiyo hali ya kutokujali, kutokuaminiana, uhusiano sio mzuri sana, na ndio mara mara na mara tumeendelea kulalamikia wakuu viongozi ili kwamba waweze kutafuta suluhisho inayodumu kuhusu kuleta usalama ili kwamba watu ambao ni wakimbizi wasiweze kuonekana wengi na watu waweze kuishi katika maeneo zao, makazi yao bila tatizo.
Je, shida ama hali ya wakaaji wa mahali kiuchumi inasaidia hao wakaaji kuleta msaada kwa wahami ambao wanapatikana ndani ya kempi tofauti katika mtaa huu wa Rutshuru?
Hakika hali ya uchumi ambayo wakaaji wanakuwa nayo inakuwa hali ya chini sana. Uchumi Pato ni ndogo, na hiyo inaacha kwamba mara na mara wakaaji wasiweze kuonekana kuwa na ukarimu dhidi ya wakimbizi, kwa kuwa nguvu ya kuwapokea imeendelea kuwa kidogo, na sababu ya hiyo imeendelea kuwaacha hata watu fulani fulani wajizuize namna gani kuhudumia wakimbizi.
Sijui jitihada gani ama mekanisme gani nyinyi kama shirika la raia munafanya kwa ajili ya kukutanisha wakimbizi na raia wa nyumbani, yaani kuwapatanisha wakati mzozo unaonekana?
Sisi kama vile shirika la raia, unajua ile ambayo tunafanya mara na mara hasa inahusu uhimizaji, na jitihada ambayo tunakuwa nayo ni kwamba wakati tunapokuwa na kesi fulani ama kempi fulani, ile ambayo tunasaidia ni kwamba hao wakimbizi waweze kuwa na kamati, na hiyo kamati iweze kuwa na mnenaji na kiongozi, ili kwamba wakati wote kunapokuwa tatizo, tunapokuwa na nia ya kuzungumza nao ama wanapokuwa na nia ya kuzungumza na wakimbizi, waweze kupata mnenaji wao ama mkuu kiongozi haraka upesi, na ujumbe uweze kupita kwa urahisi.
Waweza kuwa na mfano wa kazi ya kuwapatanisha na ikafikia ukomo wake.
Ndiyo tunakuwa na shida ama tuliweza kuwa na mfano fulani, sababu sisi nimetoka kusema kulingana na uchumi ama pato ndogo ya wakaaji imeendelea kufanya kwamba kusiweze kuwa namna mzuri ya kuweza kuhudumia wakimbizi. Ni kwamba kunakuwa mfano wa mashamba ambapo kempi za wakimbizi zimeweza kuwekwa, labda imeweza kuwekwa pembezoni ya shamba za wakaaji, na mara na mara sababu ya ugumu wa maisha wakimbizi wameweza kushambulia ama kujisaidia kupitia shamba za wakaaji, na hiyo imeweza kuleta mizozo. Na kwa upande wetu tumeweza kujiingiza ili kwamba tuweze kusuluhisha ama kuleta suluhisho kwa shida. Na mara na mara kunakuwa hiyo kempi ya Nyongera ambayo imeweza kuwa na matatizo na imeweza kufanya kwamba sisi kama shirika la raia tuweze kuleta utetezi wetu kati ya wakaaji na wakimbizi. Kunakuwa wakimbizi ambao wanakuwa ngambo za Kirima huko kwa ndani ya usultani wa Bwito, huko nako kumeweza kutokea mizozo kama na hiyo kuhusu chakula, na imeweza kufanya kwamba sisi kama vile shirika la raia tuweze kufanya utetezi kwa upande wa serikali na utetezi kati ya raia na hao wakimbizi ili kwamba waweze kuishi katika usalama.
Nini mnapangilia kwa siku za usoni kwa ajili ya kuweza pata njia kamilifu ya kusaidia wakimbizi warejee makwao?
Sisi kama vile shirika la raia, unajua sisi hatuna mamlaka sawa vile serikali. Sisi kwa upande wetu mara na mara ile ambayo tunatumikisha kutetea haki za wakimbizi, tunatumikisha hiyo kuhimiza wakaaji hata na wakimbizi kuhusu mapashwa ya wamoja zidi ya wengine. Na ile ambayo tunafanya mara na mara ni kutetea haki za wakimbizi na kuendelea kuonesha wakuu viongozi kwamba wanao jukumu kabambi ya kuhakikisha usalama ndani ya maeneo ambako wakimbizi waliweza kutoka, ili kwamba wakimbizi wanaporudi waweze kurudi katika usalama wazima.
Na kwa upande wake Bwana Clement Taboba akiwa coordinator wa muungano FEMISA, kwa urefu tunasema Femme à Mission pour le Soutien et Action aux Vulnérables Confondus, anahakikisha kuwepo kwa wahami wengi eneo ya Rutshuru na ambao wanaishi katika hali mbaya, kati yao wamoja wako katika jamii zilizowapokea. Huyu anazungumza kwenye simu na mwenzetu Colette Salima.
Wenye wako huko wamoja iko munani mu mafamille d'accueil na wengine iko msite spontané yenye walitia kunivua Rwaza iko kuvuka Nyongera mu jamaa Bukoma. Sasa kunivua ya mafamille d'accueil hapa Mruchuru, kiwanja Rutshuru Centre, kwa leo tuko na watu 1112 ménages wenye wako mu mafamille d'accueil wanatoka Bwito, wengine Lubero, na mwa ile site ya Nyongera ya Rwaza kwa leo tuko na idadi ya watu ya ménage 712 ménages na walifikaka huku kuanzia 2016 na mpaka leo, na njo uamua sasa walijitosha wakaenda mkambi ya Nyongera. Wenye wako sasa kwa leo ni mupartie ya Bwito, njo ami ba affrontement ya magroupe armé, njo kwenye kuko bawami sa vile Bambu, Nyanzale, Mutanda, njo kuko bahambi wa mupya, lakini huku mupartie ya Bwisha hapana, leo hakuna wahami wa mupya bila ile. Lakini kunivua ya Kokwe Ruvumu kulikuwa hii maattaque ilikuwa kwa nyuma nyuma groupe armé Koni, kulikuwa umwe 60 ménages walideplasaka kutoka Ruvumu wakaingia Kukokwe centre. Ni kwa leo Rudia tena makwao. Ndio serikali najua juu kuko wabunge wenye walifikaka na mwale masite spontané wakaongea na wale wahami, na pia gouverneur yeye peke ashakapata barua juu kushaka andika barua, wote wanajua ndizi wahami wako muhii territoire yote ya Rutshuru. Mpaka leo tushaka discuter na serikali. Wakati ya mbele kulikuwaka programme ya nani ya kuwapuia tu yao kulikuwa zone zao za kutoka sabile sidi Lubero na Mubwito. Sasa wakati yenye walikuwa naenda kama nafika kule, sécurité yao ilikuwa ikangali chini, pourtant intention ya retour iko nayo, mais sécurité ku zone de retour ndio yenye haia kwa rétablie. Mpaka leo sasa bakosha rudia bakarudia tena huku mu Kibizi. Mpaka leo hakuna kazi fulani imeshafanyika mkazi ya kiutu, donc sur le plan humanitaire, sur le plan politique, administration provinciale, mpaka leo hakuna kikishafanyika. Wako tu pale na pale kwenye wako wa mingi wali iko champ pénitentiaire ya Nyongera, ni shamba ilikuwa inasaidia kwa kuilisha wanani wafungwa maprison. Sasa ndio kuna washaishi mpaka leo. Kungambo ya Bwito njo kuko ma assistance humanitaire, kuko PAM iko fama assistance humanitaire na waza hii juma jana baliappuyer 3000 ménages, na leo vitu tuko naongea kwa saa hii kunivua ya Bambu centre kuko 2000 ménages iko pata ma assistance en ville. Na kungambo ya huku Rutshuru hapo nani kungambo ya Bwisha hakuna kazi fulani yenye fanyika na waza huko nani classe nani CCCM ndio niko napanga kaendelea kutia fanya evaluation mwele kambi ya Nyongera, na hakuna kazi ingine ishafanyika kwa ajili yao.
Tujielekeze sasa jimboni Kivu ya Kusini. Huko vilevile kunaripotiwa wahami wengi ambao wanaishi katika jamii Panyabibwe, Mushekere, Mukwija wilayani Kalehe, wakikimbia vita kati ya makundi yanayomiliki silaha na askari wa FARDC, pia wakikimbia hata mizozo mbalimbali. Hali hiyo hiyo inaripotiwa katika milima ya Mushunguti, Chambombo, Ramba hata Paluvungi, Sange, bondeni mwa mto Ruzizi. Huko pia watu wanakimbia mapambano kati ya vikundi vinavyomiliki silaha na mizozo za kila aina. Tuliwahi kuzungumza na wahami Paluvungi na Panyabibwe, nao walitueleza maisha yao.
Tunakutana na shida.
Sie tulifika hapa Luvungi juu ya ukimbizi wa vita yenye ilikuwa kule Kitoga ya ba FNR na FARDC, katimana tunakimbia tukafika Muluvungi. Kufika Muluvungi wakatupokea vizuri, wakatupatia kwenye tutaikala na kwenye tutakula muda kidogo, na mpaka sasa ndogo hizi tukingali tu tunaikala hivyo hivyo. Msaada, hakuna msaada ambao tulishapata, sio déplacés hata moya, hakuna visite. Tuko na watoto wako wanagonjwa malaria juu walitoka kule kuvilima juu ya baridi, wako wanagonjwa na magonjwa mbalimbali za umu, lakini visite yote hakuna yenye tulishapata, sio kazi, hakuna kazi yenye tunapata, na ushirikiano yuko wakini wa kidogo juu habatuyui, hakuna wenye washa kwa tuangalia saba déplacés na mahali yenye tunaishi hakuna, tunaishi tu nyumba za kupanga, na mvula wakati linyesha libomola manyumba make hakuna hata nafasi yenye tuko.
Kitoga. Sisi ni wakimbizi wa hapa Luvungi. Sisi tumekimbia kwa ajili ya vita. Sasa tunaishi kumuji ya Luvungi, lakini tunapanga vile vile, tunaishi kumaisha ya tabu sana. Watoto wanagonjwa, hakuna wa kuwahudumia. Watoto wanateseka kwa ajili ya kukosa makazi ya vile vile. Watoto wako nagonjwa kila siku kwa sababu hawayazoea mgini ya Luvungi. Hakuna msaada yoyote kwa sababu hakuna mashirika mbalimbali zenye zimetuhusika. Ni sie peke tunajipiganisha sie mwenyewe.
Tulifika Luvungi kwa njia ya makimbizi, watu wa Luvungi wakatupokea mzuri, wakatupatia fasi muda kidogo, tena wakatuacha hivi tukajideplace sie peke kujitafutia mahali pa kubakia, na hivi tuko tunahangaika tu hivyo hivyo. Batoto wako wanagonjwa, tunakosa hata wakukia kutuvisite sa vile wakimbizi, kukula ni shida kwa kweli. Mie nilikuwa mganga huko kwetu, kwa hali ya ukimbizi vikabakia huko huko, tukakuya huko na gisi tunaikala, hatuna hata mwaye yoyote ya kututetea juu tupate kazi. Tuko tunasumbuka, me mtu anaweza pata fasi ya kuwekewa, anaweza tumika na kubakia huko Luvungi.
Ndiyo sana tulifika Panyabibwe, ilikuwa vigumu kupokelewa, lakini ilitokana na juu kila mtu alikuwa anakimbia na anajua rafiki yake anakuwa fasi fulani. Sasa tulikuwa nakimbia na tunakimbilia kwa makonesanse zetu. Tulipokelewa na bali barafiki ambao Balipokelewa wenye balitupokea kwanza mwingine, iliomba watusaidie na chakula kidogo kidogo, na nyuma kukikuwa malalamiko kungazi za juu, tulipata msaada ya mi sifanye kazi yoyote sipokuwa kama nimepata mwenye ataenda mshamba swate, naenda naye namtumikia, narudia sana, nipa sanfra kama ni 1000 franga amenipatia, na mi kwenye nilipokelewa kama ni kuuza rasio, na mi na contribute mchango kidogo, na ninapata jinsi maisha endelee kwa ile jamaa ambayo ilinipokea. Kubakia Nyabibwe haiko rahisi, na kupenda kupabakia, siwezi penda nipabakie na sina uwezo yoyote juu hatuna kazi, hatuna yoyote kitu yoyote kenye kinaweza tugharamia kusema tupate makuta yenye itatusaidia kuuza swate parcel wala shamba kusudi na si tuishi. Tatizo tena ingali kurudia nako usalama kwetuliko kwetulitokea kwanza kungali shida fulani fulani. Ingekuwa kusema sehemu nani usalama inaweza rudia yenye tadumu, watu wasiwindawindiwe tena, makonfli ziishe, watu wanaweza rudia kila mtu kwenye alitoka. Unaona, mie kwanza mkimbizi naweza pata kama ni ile ya kutumika mshamba naweza ipata mbio mbio, paske mie sitakuwa na condition fulani juu sitakuwa na kuenda kimbilia yote yenye bataniambia kama ni sote mkaji yange palimia 10,000 mi bakinipa ile 8000 juu sina kwenye ningeitosha, ndaikamata mwile 8000 mbio mbio. Utajikuta sasa kuko kazi za mshamba hazo tunazipata mbio mbio, kwani ayo banatupunja banatukamata jinsi wanapenda. Me kwenye mukaji yeye angelimia 10,000 unaenda jikuta weye unapakamata museti 1000 hata 8000 juu hauna shwa yoyote, banakupunja jinsi wanapenda juu hauna kwenye utakimbilia tena, unaikamata tu vile unalima. Wakuu viongozi hao, ujumbe tunaweza sema ni kwamba watusaidie kututetea kwa ngazi za juu, basi ili tuangalie kama usalama unaweza rudia kwetu, na si tuangalie kama tunaweza rudia, na kama usalama haitarudia mbio, basi batusaidie ku bafadhili ba nani babaere ba bienfaiteur maONG na wengine wengine, kama wanaweza tusaidia basi batugaramie kidogo, batupe msaada hata kidogo yenye inaweza turenforcer mjamaa zetu, na sie tupate jinsi tunaweza changer maisha hapa kwenye tuko.
Munatoka kuifata pamoja nasi maoni ya wami wamoja tuliojiana nao hapo Panyabibwe wilayani Kalehe na Paluvungi bondeni mwa mto Ruzizi. Wengi wanahakikisha kuwa wanaishi vibaya na wanakumbwa na shida mbalimbali. Wanaalika viongozi kupigana na usalama mdogo unaowapelekea hao kuhama makao yao, na pia kuishi kwao vizuri na wengine inatokana na namna gani wanaishi na wengine ambao wanaowapokea mahali ambapo wamefika. Bila hiyo ni kugumu kwao kuishi pamoja kwa amani. Na tuliwahi kumswali kiongozi wa kamati ya waami Paluvungi, yeye ni Bibi Bukuru Serafine, alitueleza namna gani kamati inatatua mizozo hasa zaidi wakati waami na wakaaji hawaelewani.
Sa vile kamati ya wakimbizi tunaikaa fasi moja, tunaikala tunazungumza pamoja kwa nia moja. Kama ni tatizo ya njaa tunaitatua, kama ni magonjwa sie peke tunajiwaza tufanyaye, kama ni kifo kinatufikia mbele tuombe msaada kwa wakaaji sie peke kala fasi moya. Kama ni mbao tutauza na wao wenyewe walaia, kama wanaweza tuonea huruma, wanasema hawa ni wakimbizi tuwasaidie kwa kimoja, wanatusaidia. Lakini sie peke tunajikaza juu tuko na nguvu, tunatumika na tuko na akili, tuko vilema, tuko vipofu.
Ni namna gani mnaamua nyinyi pamoja na viongozi wa jamii kwa kutatua shida au mzozo kati ya wakimbizi na raia?
Wakati tunapata shida na kutatua mzozo, tunaikaa fasi moja. Juu kwa size tulishakuwa na ekipe mbili, ekipe ya wakimbizi na ekipe wakaaji, inaitwa CMPS. Njo wakakamata wakaaji watano na Warundi watano, tunakuwa watu 10. Tunaikaga fasi moja, kama ni mzozo tunaikala na tunaitatua na tunaimaliza na tunawapatanisha na mambo yote inakuwa sawa.
Jukumu la kamati yenu ni gani wakati kunaonekana mzozo kati ya jamii na wakimbizi?
Jukumu letu ni juu ya kusema tuishi pamoja kwa kindugu, kwa kifamilia. Juu sie kwa saa hii Luvungi hatuwezi hatujihesabii sasa vile tuko wakimbizi. Juu Luvungi tunajihesabia sawa sawa na walaia, juu tunalima pamoja. Juu tulikutanisha wakaaji wa Luvungi banalima mashamba kwa kukodi, banaishi munyumba za kupanga, na sie njo gisi tunaishi, na sie tunalima shamba za kukodi na tunaishi munyumba za kukodi. Lakini tunashukuru sana juu Luvungi ni mwingine yenyewe natupenda. Sai watoto yetu banasoma kwa bule, watoto yetu banafundishwa kwa bule, watoto yetu banapata uniforme, banapata makae. Vraiment Luvungi ni mwingine yenye inapenda Warundi.
Gisi natupenda na sisi tunaipenda. Juu haiwezi kosa tatizo, juu watu kama miti yenye iko pamoja njoo inajigonganaka matawi na ile litawi moja linaweza vunjika, lakini tunaishi nabo.
Ijapokuwa wahami wanaishi maisha isiyokuwa nzuri, hawa wanapiganisha kusudi warahisishe maisha yao na kuishi pamoja na wengine kwa amani. Ni vema kwa wahami kuishi vizuri na wengine, hasa wakati hawajue watarudi makwao siku gani. Kuna vilevile jukumu ya serikali, sababu kila muhami iko vilevile mkaaji au mwananchi. Zozo Sakali, kiongozi mjini Bukavu wa ofisi ya shirika la raia, anahakikisha kuwa hali ya wakimbizi si nzuri jimboni hiyo na ni sababu viongozi washughulike zaidi na swali hilo. Naomba wakuu viongozi kuwashika wote wanaoendesha vita na kupelekea watu kukimbia makwao. Anazungumza naye Isabel Riba.
Hali ya déplacés internes ni hali inakuwa mbovu sana, ni hali mbaya sana. Wanakuwa wakiachiliwa, wakuu viongozi hawatie kwa kweli thamani kubwa kwa hiyo jambo, inaleta shida sana. Wanaachiliwa wenyewe, wanakuwa bila mavazi, bila chakula na wanakuwa wakiteseka kwa kweli ya sana. Sisi tunakutana ya kwamba watu wanakuwa ndani ya shida mnene sana, makao hawana, mvua inatafuta karibia hapa kesho na italeta shida mnene sana. Asante.
Unadhani kwamba wahami hao wanakuwa kabisa wakijiintegre kirahisi katika jamii, wanakubaliwa bila tatizo, ama kunakuwa tatizo? Na kama kunakuwa tatizo, nini ambayo unaweza kufanyika kwa ajili ya kutatua tatizo hiyo?
Hapa kuna baki tu jambo moja ambayo inapasha ifanyike, ni serikali anapasha aikalishe madaraka yake fasi yote ndani ya nchi yetu, ili kwamba hii jambo imalizike. Haitawezekana kukuwe nafasi ambapo serikali anashindwa kukontrole, hiyo inakuwa ikileta shida na inaleta vurugu na njoo inaleta hii mambo yote. Hapa kuna bidi suluhisho moya, serikali asimame na aimpose uongozi fasi yote. Asante.
Ni wanani wanakuwa wakihusika na hiyo tatizo ya kujideplace kwao? Tunaweza jua ni kwa wahami wenyewe ama ni kwa watu ambao wanapokea ama ni kwa wakuu viongozi?
Na jambo ya kufuata ni kwamba hao watu kwa kusema wakubaliwe ama wakuwe integre ndani ya mungini ni nguvu sana, sababu watu wengi hawataki kuwakubali, watu hawahimizwe ili kwamba wakubaliwe ndani ya wengine ama ndani ya komunote, na hiyo itakuwa ikileta mambo ya kubaguzi na wanakuwa wakiachiliwa wakikuwa wakisibiri ubaguzi, na hiyo kweli tunafikiri ya kwamba inabidi isiendelee hivyo.
Ni kitu gani ambacho mnakuwa mkifanya kama vile shirika la raia kwa ajili ya kusaidia wahami wapate kurudi katika hali ambayo inakuwa nzuri, ikiwa kurudi nyumbani kwao?
Sisi kama shirika la raia inabidi tuendelee kuhimiza watu wawakubali na waone magumu ambayo wanakuwa nayo, ili kwamba sote pamoja tuchangie hiyo magumu kama vile wana wa jamaa moja. Sisi wote tunakuwa Wakongomani, tunabidi kila watu wakubali wengine, zaidi sana wale ambao wanakuwa ndani ya magumu. Na wakuu viongozi, sisi kama shirika la raia tutaendelea kuwakumbusha, tukiwaonya na kila mara hata tukiwaandikia, ili kwamba hao watu warudi ndani ya maisha ya kikawaida. Asante.
Kuna kipindi ambacho mmeendesha utetezi kwa faida ya hao wahami ambao mara nyingi wanakuwa wakikimbia mapigano kati ya kundi zenye kumiliki silaha.
Hiyo mara nyingi tunakuwa tukifanya mapledoyer mingi sana, zaidi sana kwa wale wa déplacés wa Kalehe, na ukiangalia hata ndani ya Walungu fasi wanaita Nzibira mu groupement ya Kaniola, tumefanya mapledoyer mingi ili kwamba watu waintegre communauté na wakuwe wapate namna gani wanaweza kuikaa na wengine bila shida, na tunakuwa tukikumbusha wakubwa kama wakuu viongozi ya kwamba hawa watu wa déplacés nao wanabidi wakuwe na maisha kama vile ya kawaida kama vile wengine, wasiachiliwe. Na pia ndani ya sisi penyewe communauté tuwakubali, sababu maisha wanaishi ndani haiko kupenda yao, ni maisha ambao wanakuwa wakitusumbuka na wakiteseka sana, lakini ni sababu tu ndani ya nchi kukikuwa usalama mdogo. Asante.
Bwana Zuzu Sakali, tunashukuru.
Mpendwa msikilizaji, nani hapo ndipo tunafikia mwisho wa makala yetu ya siku ya leo. Tulizungumzia kuhusu kushirikishwa kwa wahami katika jamii, namna gani wakaji, viongozi nchini na ulimwenguni wanawaunga mkono. Mliifata pamoja nasi. Wahami wa ndani au wa déplacés internes wako na shida nyingi sana ya kipesa na hata shida ambazo zinatokana na kutokukubaliwa kwao na jamii inayowapokea, ijapokuwa wao ni watu kama nasi na wako na haki zao. Ni vema kujitia nafasi yao na tuishi kwa amani na umoja. Mwisho wa kipindi chetu cha leo, mpendwa msikilizaji, unaweza kufuata makala hii kunako mtandao wetu wa Facebook Maoni Yako. Kwa heri na kwa wiki ijayo.